Mahakama ya wilaya ya Kigoma imemtia hatiani na kumfunga miaka 2 na faini ya milioni 5 Agnes Damian, miaka 40, mkazi wa Mji Mwema manispaa ya Kigoma Ujiji, kwa kosa la kumshambulia na kumkatakata viwembe mwilini mtoto wa mume wake. Huyu anaitwa Agnes Damian, miaka 40, akiangua kilio baada ya hukumu ya miaka 2 na faini ya milioni 5 katika tukio linalotajwa kutokea Juni 18, 2020 usiku baada ya kumkatakata kwa wembe binti wa miaka 15 mtoto wa mume wake akiwa chumbani kwake. Hukumu hiyo imesomwa na Hakimu Eva Mushi katika kesi namba 95 ya mwaka 2020 akinukuu sheria ya adhabu kifungu cha 225 sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019.
Kwa kweli ni kosa kubwa. Ukiangalia kwa mazingira ya kawaida, kumchana mtu na viwembe, na sio mara moja, sehemu mbalimbali za mgongoni, kwenye makalio, miguuni, mkononi, kwa kweli ni kosa kubwa. Japo sheria inaruhusu kumpunguzia ni miaka 7, ni mpaka miaka 7. Kwa hiyo miwili sawa, na fidia ambayo amewekewa ni sahihi kabisa ili kuweza kumsaidia muhanga kwenye mambo mengine.
Wakati kesi hii ikiamliwa, mtuhumiwa ameomba vitu kadhaa ili apunguziwe angalau adhabu kutokana na adhabu hii ambayo amepewa. Mtuhumiwa ameeleza kwamba kwanza yeye ana mtoto mchanga, lakini pia ana mtoto ambaye aliachiwa kama mlezi, anakuwa anamlea. Lakini pia mtuhumiwa alisema kwamba ana matatizo ya kupooza, kwa sasa hivi hayupo vizuri kiafya, aliomba apunguziwe adhabu hiyo. Lakini pia ameeleza kwamba sasa hivi yeye ni yatima, hana ndugu yoyote na kwa sasa hana mtu ambaye anaweza kumpa msaada. Hii ni ripoti ya Ali Dreams TZA, ripota wa AyoTV na millardayo.com kutokea katika mkoa wa Kigoma.